Bana, baada ya Rayvanny kurasimisha kabisa kwamba ameondoka kwenye record label ya WCB, kwa mara ya kwanza tulimuona akifanya performance kwenye jukwaa la Nandy Festival. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu, mrembo Nandy aliweza kumweka kama ilikuwa ni surprise, na ni moja kati ya kitu ambacho wanasongea waliweza kufurahi sana baada ya kumuona Rayvanny Vanny Boy baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB amepanda kwenye jukwaa la Nandy Festival, na ni moja kati ya kitu ambacho pia Watanzania wengi na mashabiki wengi ambao wanafuatilia Rayvanny walifurahi sana kumuona Rayvanny kaanza kazi rasmi. So ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Sasa kizaazaa kimemkuta bwana. Baada ya kushuka tu kwenye jukwaa, kuna baadhi ya picha na video clip ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Rayvanny akiwa kwenye maeneo na mazingira ya Basata, na wakawa wanasema na Diamondplatnumz pia na management yake, mabosi na vitu kama hivyo, wamepelekana mpaka Basata. So kumbe chanzo kikubwa ilikuwa ni show hiyo ya Nandy Festival. Inasemekana kwamba mkataba wa Rayvanny pamoja na WCB ni mkataba ambao bado karatasi bado hazijakamilika, yani Rayvanny bado hajakamilisha kama vile ambavyo wengi walikuwa wanafikiri kwamba Rayvanny kakamilisha, kaishawalipa WCB na vitu kama hivyo. So kuna mambo haya ambayo bado hayako sawa. So Rayvanny kaambiwa alipe faini ya milioni 50 ambayo hiyo anatakiwa kuilipa kwa sababu ya kupanda kwenye jukwaa, yani kufanya tamasha wakati bado hajakamilisha kile ambacho kinaitwa kutamineti mamikataba hayo ambayo yapo WCB. Tunakumbuka kuna kipindi cha nyuma ambacho Harmonize pia aliweza kuzungumza kwamba aliwahi kulipishwa milioni 15, aliwahi kulipishwa milioni 10. Hizo zote zinatokana na tunasema ni utaratibu tu wa record label ambao wameuweka kwamba ukikiuka kitu fulani, na milioni 15 hiyo bwana, unakumbuka ilikuwa ni ya kwenye msiba wa Ruge. So Harmonize alipoenda kule, aliporudi akaambiwa alipe hizo pesa. So ni taratibu tu za kazi, vitu vingine unajua tusiviingilie sana. So kwa Rayvanny kidogo imeleta mkanganyiko kwa baadhi ya mashabiki, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Rayvanny tayari kaishailipia ile milioni 800 ambayo tuliambiwa kwamba alitakiwa kuilipa ili aweze kuondoka kwenye record label hiyo ya Wasafi, lakini kumbe inaonekana ni bado hajalipa hizo pesa, hizo milioni 800 bado hajazilipa. So kama hajalipa milioni 800, ukiongeza na hizi milioni 50 zinakuwa milioni 850 ambazo Rayvanny anatakiwa kuzilipa, na hii inatokana na kukeuka masharti ambayo yamewekwa na WCB. So ni moja kati ya jambo ambalo mpaka saa hizi limekuwa na taswira tofauti tofauti, na wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kunakuwa kuna mikataba ya design hii ambayo inamkaba sana msanii, anashindwa mpaka kufanya vitu ambavyo sometimes vinakuwa ni vitu huru kama binadamu. Lakini pia tukizungumza kwenye upande wa branding, WCB imeweza kuhakikisha kwamba ina brand wasanii wake katika level kubwa sana. Ukimtizama msanii kama Mbosso kwa sasa ni bonge moja la msanii ambaye anafanya vizuri sana, na kwa sababu ya branding na vitu kama hivyo, so ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana na amekuwa akifuatiliwa kutokana na kile ambacho anakifanya. Sasa swali ni kwamba Rayvanny atalipa hizo milioni 50 kabla ya milioni 800, kwa sababu inasemekana ili aweze kukabidhiwa platform zake za YouTube, Boomplay huko, ma Spotify, ilikuwa ndio hapo bado wapo na vikao na hivi na vile, alitakiwa kulipa hizo milioni 800 ambazo zinatakiwa sasa yeye aweze kupewa vitu vyake. Kwa hiyo kukawa kuna mahojiano baada ya kulipa milioni 800, je, nitaachiwa vitu vyangu hivi ambavyo ndio YouTube platform yake, Boomplay, Spotify, hizo digital platform zote ambazo zinamuingizia yeye pesa. Hasa hili lingine limeingia tena la kupanda kwenye jukwaa la Nandy Festival. Nandy kamponza Rayvanny, lakini tunajiuliza tu Rayvanny yeye alikuwa hafahamu kama hatakiwi kufanya matamasha kwa sababu bado hajakamilisha. So hayo ndio maswali ambayo tunajiuliza. Sometimes tunaweza tukawalaumu WCB, lakini huenda kuna vitu vingi ambavyo hatuvifahamu tukiwa kama mashabiki, lakini pia kama watangazaji, kwa sababu mara nyingi tunaletewa tu hivi vitu ambavyo vinakuwepo kwenye mzunguko wa kazi zao. So hilo ndio jambo kubwa ambalo mpaka saizi linamkabili msanii Rayvanny kutoka lebo yake ya Next Level ambayo yeye aliamua kujiengua na kuanzisha lebo yake. So kwa sasa anatakiwa kulipa milioni 50 kwa sababu tu ya kupanda kwenye jukwaa la Nandy Festival. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako ni yapi kutokana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii Vanny Boy Rayvanny, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Sasa mtulie. Waandishi wa habari. Hapa kuna picha za zihadisiwe.
Jamani, nyie mngeenda juu ili hao wapate nafasi ya
Twende juu, twende juu, twende juu.
Twende juu ili wapate kuangalia.
So, huyu ni DJ Feti. Huyu ndo mtu wa kwanza mimi kuniona kwenye muziki wangu. Before sikutana na my brother Diamond, sikutana na mtu yoyote, alikuwa ni DJ Feti. Na ndio maana ameanza hapa mwanzo. Yeye ndio wa kwanza kuniona talent yangu na akasema unaweza. Nikashiriki competition, baada ya kushinda nikakutana na Godfather, the Black Godfather, Babu Tale, mheshimiwa mbunge, na ndo ambaye mimi aliniingiza Tip Top Connection na akanisimamia kama baba yangu, kama mzazi wangu. Lakini nikiwa Tip Top Connection nikakutana na brother yangu, sababu Tip Top Connection palikuwa na watu wengi, kuna Tunda Man, Kasim na wengine, lakini tuliclick sana na my brother Madee, so he's like my father. So he's like my father to me.
Panda juu, panda juu wewe.
Hizo picha tadondosha, sorry. Utaniharibia ofisi my brother. So he's my father to me. Alifundisha vitu vingi, experience kubwa. Nimepanda naye kwenye stage nyingi na tukafanya na ngoma zingine pamoja kama Pombe Yangu na nini. So he's my brother. Kwa kuwepo hapa ameniintroduce baada ya kukutana na Babu Tale, nikakutana na Madee. Lakini baada ya hapo sasa nikakutana na Diamond.
Nimependa hicho kicheko.
Sasa hii kwa sababu it's Diamond Platnumz, Diamond kwenye picha.
Wewe sogea juu wewe. Sogea juu. Sasa madini inabidi mpande hivi.
Hii ni jeans
Anakutoa ndugu yangu.
So ilitakiwa nitengeneze hii kwa sababu when I met him, ndio point ambapo maisha yangu yalibadilika. Na ndio point ambapo sasa nikawa recognized kote, watu wananijua nini.
Sio. Eh.
So he's my brother forever, like strategies, what to be done.
Eba wewe mwenye simu nadhani unasikia sauti ya Babu Tale.
Na kiukweli niko naye hapa.
Ama baada ya hapo nikamkabidhi kwa mablaza.
Na
Unapanda juu wewe.
baada ya hapo nikutana na Michael Jackson. Namkubali sana Bob Marley. So ukimwona Michael Jackson, ukimwona Bob Marley, mimi natamani siku hata nikiwa si nibaki na ile kitu kwamba Ray alifanya kitu hiki, Ray alifanya kitu. So natamani nifike level ambayo at least mtu anaweza kusema kwamba alikuwa msanii na akifanya kitu. Ndio maana nimewaweka watu ambao ni inspiration. Ukimwona Michael Jackson, ukimwona Bob Marley, Tupac,
Omar Shakur.
Mwandishi anajifuta jasho pepo ikapicha
Haya panda juu wewe.
So, of course.
Wameshang'oa picha ya Feti.
Okay, jamani. Okay, that's Vanny Boy, Chui, Tiger Man. Ni sisi hao.
Yupo single.
Yeah, na tukiwa tunaenda juu tusijisahaulishe Baba Levo.
Eh.
Na nilikwambia issue yako ya viatu.
Ah, sasa ningefanyaje ndugu yangu? Wewe umevaa, ungevua ndo ungevaa. Onyesha mfano mwenye nyumba. Let's go nini?
So you can tell this is usiwaze kama ni ng'ombe au si ni pundamilia, no, this is tiger skin, like a white tiger.
Ni chui. White tiger.
So it's on the tiger skin.
Funny boy, nakubali. Twende, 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 twende. Tunaonesha mafanikio, tunaonesha mafanikio. Kushoto.
So hapa ni hapa tuanzie huko,
Tuanzie hapo.
tuanzie huko.
Naonesha kwanza hapo wasanii wanapofikia.
So hapa, okay, this is Wasafi TV.
That's Wasafi TV by the way.
Hapa is just like a waiting area. Watu wakawa wanasubiri, tunaona PS anacheza na nini na nini. Wampa vuruga.
Hapo.
Yes. Hapa kuna picha mmeziba, kuna picha ya bosi. Ule Mkubwa Fella ni baba yangu.
Na kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kwake. Akaniambia kuna kitu kimoja aliniambia, nilikuwa na rap kwenye gari. The first time nilikutana na